Kampuni maarufu duniani ya utalii wa angani ya Blue Origin ambayo inamilikiwa na bilionea wa dunia ambaye ni mmiliki wa kampuni ya Amazon Jeff Bezos imetangaza mpango wake wa kuzindua kituo cha biashara cha angani kiitwacho Orbital Reef. Kukamilika kwa kituo hicho kutawapa wateja nafasi ya kutengeneza filamu katika eneo hilo, kufanya shughuli mbalimbali za utafiti ambapo pia kitakuwa na hoteli ya angani. Bezos amesema wanatarajia kianze kufanya kazi kufikia mwisho wa muongo huu na watashirikiana na kituo cha angani cha Sierra na Boeing ili kujenga kituo hicho chenye ukubwa wa futi 32,000. Katika mkutano na wanahabari kuzindua mpango huo, maafisa wakuu wa Blue Origin na kituo cha angani cha Sierra walikataa kutoa gharama ya ujenzi wa kituo hicho, ijapokuwa inadaiwa wana hakika ya kupata ufadhili wa kitita kikubwa kutoka kwa Bwana Bezos ambaye amejitolea kutumia kiasi cha shilingi trilioni 2.3 kwa mwaka katika kampuni ya Blue Origin. Tangazo hilo linajiri huku NASA ikitafuta mapendekezo ya kuunda kituo mbadala ili kuchukua mahala pake majengo ya kituo hicho yaliyo angani kwa miaka 20. Mtazamaji, ni taarifa hiyo ambayo kidogo imeshtua watu ni kutokana na kituo cha biashara na hoteli kuzinduliwa ikiwa huko angani. Kwa undani zaidi juu ya tukio hilo, endelea kufuatilia Global TV Online, Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Lakini kesi hiyo unaweza kushinda tena kirahisi kabisa.
Kushinda? Inawezekanaje dada, wakati mimi nimeua?
Mimi na mwanasheria, hakuna ushahidi wa kutosha kukubana. Hakuna.
Dada, mbona damu wameikuta ndani?
Padri, usife kaka yangu. Usiniache peke yangu. Ninakuhitaji, tutoroke pamoja.
We Nancy, wewe binti, usije ukajiingiza kwenye ukahaba.
Ili kusikiliza hadithi nzuri na ya kusisimua kama hii, piga namba 0901767676 au tuma neno Shigongo kwenda namba 15460.
Vodacom, pamoja tunaweza.